Karibu Drill. Drill tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha na kushare baadhi ya vitu. Ikiwa wewe ni producer au ni mwanamuziki, umerekodi kwaya yako, najua kuna mambo mengi unayafanya baada ya kurekodi, ikiwepo mixing na arrangement ya muziki mbalimbali baada ya kurekodi. Na hapa nipo kwa ajili ya kufanya arrangement kwenye hii nyimbo niliyorekodi.
Ulioandaliwa kwa wale watakatifu walioshinda.
Kama mnavyosikia, huo ni wimbo uliorekodiwa, lakini huu mziki uliotumika ni mziki wa kitaa, mziki wa mtaani ambao wao binafsi wameutumia tu kama dharura ya kurekodi, wanahitaji mziki mwingine. Yeah. Hivyo hapa nitaanza kutengeneza mziki mwingine ili niutoe huu mziki. Kwanza cha kuzingatia wakati unataka kuvua huu mziki, lazima kama unatumia kinanda cha nje, unaangalia speed, unaangalia tempo na mizunguko ya nyimbo, unatumia kinanda kingine unapiga. Lakini mimi nataka nitengeneze mziki ndani ya Cubase na niuvue huo mziki bila kuathiri project hii. Na
Mwendo ndugu.
kabla ya kurekodi huu mziki niliuseti kwanza, nilitafutia speed yake nikaona ni 105. Yeah. Kwa nishapata hiyo speed, then na add track za instrument namna hii. Labda nianze na kinanda cha Purity hapo. Nachagua labda nitafute sauti hii hapo. Kitu kama hicho. Kwa
Mwendo ndugu yangu tufike.
mimi napiga key C, lakini huu mziki
Mwendo
upo E, then na transpose hapa kwenye Cubase yangu E. Kama napiga C maana yake nitapiga hivi. Utaona hapo. Ngoja sasa, fuatilia kama hivyo unavyoona. Basi sasa nimeshatengeneza ki frame kwa ajili ya mziki mpya na naweza kupanga hapa mziki sasa. Mziki nikauzima, sasa nikaanza kuupangia mziki huu. Napanga hapo.